Kati ya watu watano walioambukizwa virusi vya Corona na kutoweka huko Mombasa, watatu wamepatikana na wamewekwa karantini huku mmoja akiripotiwa kufariki. Kuna mwingine ambaye mpaka sasa maafisa wa usalama wanasema hawajui aliko. Kevin Mutai anatuarifu kwamba wenyeji mtaani Old Town wanalalamikia kutelekezwa na serikali.
Wawakilishi.
Maafisa wa serikali akiwemo mshirikishi wa Pwani John Elungata pamoja na viongozi wa Waislamu leo walikutana na wenyeji wa Old Town katika juhudi za kushirikiana katika kukabiliana na virusi vya COVID-19.
Kuna well wishers washajitolea kutoa chakula, futari na kila kitu.
Ni hapa ambako kulisemekana kuna waliotoroka baada ya kuambukizwa COVID-19, lakini watatu wamepatikana huku mmoja akidaiwa kufariki.
Na huu ni msingi wa dini yetu, wataawanu ala albirri wattaqwa. Kuokoa maisha ya mwanadamu ni katika wema, na ikiwa wewe utafanya bidii kuokoa maisha ya mzee wa mtu, Mwenyezi Mungu atakutolea sababu na mzee wako nawe aokolewe.
It is upon us kuhakikisha kwamba within 15 days janga limetutoka, siku hizo zisiongezwe.
Baadhi ya wenyeji wa Old Town wanasema idadi kubwa ya wakazi wanaoishi mji huo wa kale wanategemea soko la Marikiti ambalo limefungwa. Sasa wanaitaka serikali iwaruhusu wenye biashara eneo hilo wachukue bidhaa zao na kuziuza wakihofia kwamba zitaharibika. Swala lingine lililochipuka ni wazee ambao wanategemea watu wa kuwalinda hasa kwa siku 14 zijazo.
Pale kuna soko ya samaki, kuna soko ya kuku, kuna soko ya nyama na kuna soko ya vegetables.
Na hawa maids wengi wanaishi Likoni na Kisauni. Je, sasa leo wale wazee ambao wako ndani wataangaliwa na nani?
Kuna nyumba nyingi ile barabara ya bondeni yote ambayo haina milango ya nyuma. The only place they can exit ni mbele, ili watoke labda kisha ndio warudi nyuma hivi.
Hata hivyo, serikali inawataka wenyeji mtaani humo kufuata masharti yaliyowekwa ili kudhibiti kuenea kwa virusi vya Corona kabla ya siku za marufuku kuisha.
Hunu ni mwezi mkubwa sana mtukufu, na Ramadhani hii haitatokea kama Ramadhani yoyote. This is the best Ramadan kwa sababu we are very close to God. Tuko karibu sana na Mungu kwa sababu yale maafa tuliyopata. Turudini kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna time ya kutukanana au kupersonalize issue.
Na je, kwa wale wanaotaka huduma za M-Pesa au benki mtaani Old Town?
Mambo ya kushika pesa, ati unahesabu pesa, lipa na M-Pesa ama na Airtel Money. Tufanye cashless transaction, kwa sababu pesa pia zinabeba germs za corona.
Leo watu watatu wameripotiwa kupatikana na virusi vya Corona hapa Mombasa, lakini ni wa Likoni. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.